Wacheni nianze na hata Dyana Cods anakuanga mrembo kushinda Maandy. Hiyo ni ukweli. Dyana Cods anakuanga na image. Najua pia ukiwa msanii lazima ukuwe na image. Nimeona Dyana Cods kumbe ako na hips. Eh, ako na shape. Mimi nasema ukweli, shida yenu. Dyana Cods ako na shape kushinda Maandy. Dyana Cods ni mrembo kushinda Maandy. Eh, hebu oneni hii picha, huu ni Maandy. Unanipata ni fact. Dyana Cods ako na shape kushinda nani? Ni mrembo kushinda nani? Maandy. Na kuna kitu ingine niliwaambia tofauti ya Dyana Cods na Maandy ni Dyana Cods anajua kuinteract na watu. Na get ni mtu wa watu. Dyana Cods anajua kuinteract na fans na kila mtu. Nanipata because Kibe ni mtu wa ufedule. Kibe ashachapa na niliwaambiaga. Lakini Kibe na kuchapa kwake na kuwa mtu wa ufedule hawezi fanya hii shenanigans na kila mtu. Unajua hawezi fanya na Maandy. Unajua tunajua kuna venye anatambua Dyana Cods na pia Scar amemvutisha bangi. Yani Kibe amekai bangi ni mbaya, bangi ni mbaya. Hey, Kibe anasikia mzuri hapo, naona anafanya tu hivi uso. Eh, alafu director anaambia Dyana Cods hapana, songa hivi. Kibe ushaona zile script ati Charlie na Dave wanafaa kuact, wana kiss ama wanaswagana, alafu director anasema cut, huyo Charlie anakataa, atajifungia huko kwa bedroom ama ataendelea. Unajua ama kama wako kwa maji, hapo ndo Kibe yuko. Kibe sahi hataki Kibe hataki cut. Kibe hataki watu waende shot ingine. Hmm? Si unajua Kibe husteady tu kitu yoyote, lakini bora tu yani Kibe husteady tu, yani hiyo ndo point. Siwezi stuka. Eh, hapo alikuwa amembawia Dyana Cods. Mimi siwezi steady ya Dyana Cods. Si kwa ubaya, yani siwezi. Namuona tu kama kasichana kadogo. Najua kasistangu, lakini siwezi mstedia. Lakini Kibe anaweza. Juu ako mashada na ako tei. Si unajua ukiwa tei, unaona hata ukiwa tei unaweza teka mshosho. Kibe anaga kubagua bagua. Hiyo ndo kitu mzuri. But ni sad sana mimi huambia sikuwa na expect Kibe afanye vitu kama hizi na vile nimembeba. Unajua ni sad sana. Ndio mimi nawaambia wachaneni na bangi, wachaneni na pombe. Na mimi napenda vile Scar anatumia Kibe. Scar Scar ako tu zile za we bro, utachoma tire zangu hivyo bure, because mnafaa kujua Kibe hana do sahi. Unajua Kibe hana do, show zile anaitwa podcast haitwi, ashaenda zote, haezi rudia. Ule mtu atakaa naye wapige naye story kila siku na wako na tabia same ni Scar. Unaona, so Scar hapo anamvutisha matire, Kibe anajibamba tu na life inaendelea, but ni sad, niliwaambia. Nataka kuambia Kibe change. Hmm? Nilisema kitu moja juu ya Kibe hadi naogopa ni kama itakuwa ukweli. Hmm. Kibe ataend up kwa wale wasee warefu wako mtaani wanalewanga, wanajikojolea, wanajua kizungu na wako na gazeti na wanavaaga kofia. Naweza sikia vibaya sana. Unajua mimi siwezi sikia poa Kibe akichapa. Si raha yangu because Kibe asipochapa ama akichapa hakuna kitu na gain. Lakini akichapa nasikia vibaya because ni mwanaume. Najua Kibe siwache tu hizi drugs uende rehab. Yeah. We ni mtu wa maana. Siwadanganyi, Kibe ni mtu wa maana. Akikaa tu sober. Najua Kibe aligo through vitu kwa life yake akiwa ameoa huyo dem yake, ndo maana hukuanga na issues mingi na marriage na love. Na get. Mi najua kuna mademu wabaya na kuna mademu wazuri. Najua marriage ina work ukipata msee mpoa. But Kibe naona hakupata mtu wa kumuongelesha, hakupata mtu wa kumshikilia, hakupata mentorship poa vile aligo through vitu aligo through, because ni ngumu sana usikie mtu mzima kama Kibe ule alikuwa ameokoka alafu aseme atambui Mungu, anaongeanga hivyo juu ya madhake. Yaani mtu wako na stress mob. Na ndo mi nasema Kibe, wacha pombe. Hata before pombe, wacha bangi. Mimi Sauti ya Ground na timu yangu tutakuchangia Kibe. Najua rehab poa. Uende huko uchange. Unajua Kibe akiweza tu kwa mtu wa maana aonge vitu za maana za kumenta ma youth, anaweza fanya vitu kubwa kubwa. Angalieni mtu kama Amerix, ameshikilia tu ile position yake. Huwezi pata Amerix akifanya vitu za ufala. Ndio maana kwangu hii kitu Kibe anafanya ni ya ufala. Yaani kuna mtu oh, mimi unajua hata sasa hivi mkinipata nikifanya vitu zingine mtajua "Ah, huyu jamaa ako under influence ya kitu. Huyu jamaa yuko peke yake kwa hiyo kichwa."
Una get? Kuna vitu unaweza do sahii mseme hapana, huu si ule Sabato. Una get? So ni sad sana, but ni poa. Mi husema vitu zingine zihufanyika. God anakuambia wacha nitumie ule mtu kama example, juu wewe nakupenda, hata huyo mtu God anampenda, lakini huyo mtu God amemtumia kama example. So hata mimi maombi yangu inakuaga, Mungu tumia watu wengine kama example, usinitumie mimi kama example. Ha? Angalieni, huyo ni Andrew Kinembe na everyday anakonda. Nangoja sana kusikia hiyo ngoma. I hope si ngoma ya ubladi fuakang because itafanya ni dharau Kibe times two. Unanipata? Sasa kwa umekaa hivi umegoja ngoma, unajua pia sawa, unaweza amua kuwa vixen. Lakini enda ukuwe vixen kwa ngoma ya maana. Angalia ile ngoma ingine, Kibe alikuwa vixen, sijui na Kamene, ngoma ya ufala. Sasa hiyo bado Kibe alikuwa anaongea. Yaani Kibe wewe ni mtu ukiamua kuwa vixen, kuwa vixen kwa ngoma ya kiPDG. Si ngoma tu ya ufala tu, sasa ati umeenda tu ukatokea. Hapana. Unajua, but hivyo ndo watu wa tire uchapa. Mm. Na hiyo ni ukweli. Tire hukufanya unaona kila kitu ni sawa, na kila siku muambia hautai kutana na chizi ako mlevi. Unajua hautai kutana na chizi mlevi, ati ako mlevi na ako uchi na ni chizi na anatembea, hakuna. Machizi wote 99% wanavutanga bangi, magushi na jaba. Kwanza jaba, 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 jaba. Najua hapa tu kazi ya machizi na shada magushi, najua na kunaga kitu kama hiyo. Hiyo ya bangi ni ya ufala, ati kila kitu ni sawa. Mtu wa bangi haezangi make decision ngumu, na get ni ngumu sana mtu wa bangi aseme no. Because ako high. Anaona tu chakula itatoka heaven. Yani thinking ya watu wa bangi tu ni ya watu wa bangi na ni ya ufala, na ndo hii hapa mmeiona. So hizo vitu zote nimesema si point. Nangoja kusikia hiyo ngoma nijue kama ni ya ujinga. Najua kama Kibe amechoma times two, unajua already amechoma. Alafu sasa ukienda upate ngoma ni ya ufala, amechoma times two. Hiyo ndo point yangu.